Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana tena katika wiki nyingine njema. Tunakwenda kwenye wiki ya tatu sasa ya mwezi wa pili. Tunamshukuru Mungu pia hapa Zanzibar tunaendelea vizuri na tumekuwa na ibada za baraka sana, ibada za kati ya juma, na tunamwamini Mungu kwamba juma hili pia kutakuwa na ibada za baraka. Pia tutawaelezea juu ya mipango ya makongamano mbalimbali. Tumeanza na akina mama na mabinti, lakini tutaweza kueleza vizuri hususan tunapokwenda mwezi wa tatu kuelekea kwenye kipindi cha mwezi wa nne wa Easter. Ninakukaribisha tena, ni mtu wa Mungu kutoka hapa Zanzibar, Pastor Gaudence Pius Mihungo. Ni katika kipindi chetu kizuri cha Neno la Siku ambacho kinakujia kupitia Mvua za Baraka, na bila shaka kimekuwa baraka kwako kwa sababu kila itwapo leo unapata ujumbe mfupi, hata kama ni wa dakika 5 au dakika 7 au fiki dakika 10. Labda ikitokea imefika dakika 10 basi kumekuwa na ujazo mwingi, lakini mara nyingi 5, 6, 7, 8 hapo, mara chache kufika 10. Leo nataka nikuletea ujumbe unaosema umuhimu wa mwili katika kumtumikia Mungu. Umuhimu wa mwili katika kumtumikia Mungu. Jambo hili kidogo alieleweki kwa watu wengi kwa sababu ya maandiko mengi yanayozungumza juu ya kukwazwa kwa maisha ya kiroho kwa sababu ya mwili. Kwa mfano kwenye Wagalatia anasema mwili unashindana na roho. Kwa hiyo hivi viwili vimekuwa vikipingana hata mwezi kuyafanya mnayotaka. Sasa katika uelewa huo, wakati mwingine watu wanaweza kufikiri kwamba huduma zetu tunazozifanya basi miili yetu haina sehemu. Hapana. Nitakuja nifafanue pia kwa nini mwili unapingana na roho na ni mwili wa namna gani. Lakini mwili huu unauona ni kiungo, ni chombo muhimu sana, ni chombo muhimu sana, sio kiungo, ni chombo muhimu sana katika kumtumikia Mungu. Na Mungu anajua umuhimu wa mwili wako katika kumtumikia yeye. Na kama mwili wako utakataa kumtumikia Mungu, basi Mungu atakosa mtu wa kumtumikia, kwa sababu haitumii tu roho peke yake, anaitumia roho na mwili, kwa sababu mwili wetu ndio umebeba roho zetu. Kwa hiyo mwili wako usipoutumia vizuri, manake ni kwamba unakuwa ni chombo cha ghadhabu, lakini mwili wako ukiutumia vizuri inakuwa ni chombo cha rehema mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, kabla tujaenda Warumi, Waebrania 10 mstari wa 5 inasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, huyo ni Yesu sasa. Hili ni neno kama la kinabii, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Yesu alipokuwa anasulubishwa pale msalabani, hakuwa anasulubishwa roho, alikuwa anasulubishwa mwili, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Alipokuwa anaisalimisha roho yake, anakata roho kwa sababu ya mapigo aliyopata katika mwili, akasema imekwisha. Kwa hiyo nataka ujue ya kwamba mwili wako wewe huo ni mwili ambao unahitajika sana katika ufalme kama sadaka mbele za Bwana. Hata kabla hujatoa sadaka ya fedha, hata kabla hujatoa sadaka zingine zote, ujitoe kwanza wewe mwenyewe kwamba Mungu akutumie, utumike kwa ajili ya Mungu. Mungu anataka kuwatuma watu ambao wanakwenda kwenye miili yao kwa ajili ya kazi ya Injili. Wanakwenda na miili yao, mikono yao inafagia, mikono yao inapanga viti kanisani, inaandaa madhabahu. Kwa hiyo sadaka ya mwili mbele za Mungu ni sadaka muhimu sana. Na ndio maana unapaswa kuutunza mwili wako kwa sababu mwili wako ndio unatumika kuyatekeleza yale yote tunayoyaita mambo ya kiroho. Mwili wako sio mwili wa kuchorwa chorwa, sio mwili wa kutogwa togwa, sio mwili wa kuachwa achwa wazi, sio mwili wa kuachwa achwa uchi, kwa sababu kupitia mwili wako Mungu anaishi. Anasema miili yenu ni hekalu la Mungu. Sasa kwa wale ambao wanatumia miili yao vibaya, ukisoma katika Warumi, Biblia inasema wazi ya kwamba wanajiwekea tayari ghadhabu ya Mungu, watakuwa kama vyombo vya majaribio ya ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya matumizi mabaya ya miili yao kwa maisha ya uasherati, maisha ya zinaa, maisha ya ulawiti, maisha ya ulevi, maisha ya wizi, Maisha ya matatuu mwili mzima. Kuna watu wanasema, kwani mchungaji kuna shida gani nikiamua kuchora tatuu inayosema Yesu ni Bwana? Hatujaambiwa tuchore miili yetu, hatujaambiwa. Kwa hiyo uhitaji wewe kuchora mwili wako kusema Yesu ni Bwana. Mwingine anasema nimechora msalaba. Wapi iliporuhusiwa utoge mwili wako au uchore msalaba mwili wako? Mwingine anasema mchungaji, sijafanya kitu kibaya, nimechora jina la mama yangu. Kwani Mungu angetaka ili kwamba tuchore majina mama zetu au wake zetu au waume zenu kwenye miili yenu? Andiko lingekuwepo tu. Lakini anasema kwenye nyumba zenu, hizi nyumba hizi za kawaida ndio unaweza ukatafuta vitu mbalimbali, ndio unachora maandiko. Nyumba hizi zetu tunazoishi, sio miili hii. Miili hii ni hekalu la Mungu, inapaswa iachwe, Mungu aitumie anavyotaka kwa karama mbalimbali. Kwa hiyo unapotumia mwili wako vibaya, unajiandalia ghadhabu ya Mungu maishani mwako. Katika Warumi sura ile ya 9 mstari wa 22 anasema, ni nini basi ikiwa Mungu hakutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake? Kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. Vyombo vya ghadhabu vinavyotajwa hapa ni binadamu. Kuna watu ambao Mungu amechukuliana nao muda mrefu, lakini hawajali, wanaishi maisha ya zinaa, ukahaba, ushoga na mambo ya namna hiyo, usagaji. Biblia inasema hao wanaitwa vyombo vya ghadhabu wasipobadilika. Kuna mtu anasema, kwa mtu yako kuna shida gani? Sinachotakiwa ni kumwamini tu Yesu. Haya matendo Mungu haangalii wewe. Anasema sadaka na dhabihu kutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Ndivyo ilivyokuwa. Yesu aliutoa mwili wake usulubiwe msalabani. Wewe unatoa mwili wako kwa ajili ya nini kwenye mapenzi ya Mungu? Je, unafanya ufuatiliaji, ualikaji, unaomba, unawahi kanisani kuandaa kanisa? Uko tayari kumtumikia Mungu kwa gharama yoyote? Lakini tazama unapopenda kujistarehesha, kujichora kila mahali, rangi kila mahali, mapiko kila mahali, mwili wako huo ni hekalu la Mungu. Utumie vizuri kwa utukufu wa Mungu. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 23, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Vinaitwa vyombo vya rehema. Watu ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu wanaitwa vyombo vya rehema. Wanavaa kwa staha, wanavaa kwa heshima, wanavaa kwa tahadhari ili wasikwaze wengine. Hawaitumii miili yao kuamsha tamaa za watu, kuamsha tamaa za vijana. Hawatumii matiti yao kuyapiga jeki ili vijana wataharuki. Hapana, wanatumia miili yao, wanavaa kwa staha, wanavaa kwa heshima, wakijua kabisa miili yao ni hekalu la Mungu. Miili yao ndiyo vyombo ambavyo Mungu anataka vitumiwe. Muda usingenitosha kusoma maandiko katika Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, anasema mgeuzwe nia zenu, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya. Msifuatishe miili, kwa maana ya kutaka kuupa mwili chochote ambacho watu wanakushawishi. Lazima ujiheshimu. Mungu alikuumba kwa mfano wake, na wewe ishi kwa kujiheshimu, linda watu wengine, ili Mungu sasa aanze kukutumia wewe kama chombo chake. Tukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 kuanzia pale mstari wa 19 na kuendelea, tunaitwa sisi ni vyombo vya Bwana, na Mungu anakutegemea wewe akutumie kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nina hakika kwamba utajua thamani ya mwili wako, utautunza na utatumia karama zote ulizonazo kuwaleta wengi